Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata kikoti cha gauni ambayo unaiona kwenye screen. Kwanza kabisa utapima urefu wa gazeti lako. Tunaanza kwa kukata kipande cha nyuma na ni lazima uikate kwenye gazeti. Kwa utapima urefu wa gazeti wa inchi 16. Baada hapo utatoa nusu inchi kwa ajili ya kuunganisha mabega. Baada ya kumaliza utapima bega inchi 6 na utapima kwapa inchi 6.5. Utapima kifua inchi 11.5. Baada hapo utapima inchi 6 kama ambazo umepima kwenye bega kwa ajili ya kutolea shape ya kwapa. Kwa upande wa shingo utapima upana 2.1 na urefu nusu inchi kwa shingo ya nyuma. Baada hapo utatoa shape ya shingo. Baada ya kumaliza kutoa shape ya shingo, kinachofuata utapima nusu inchi kwa ajili ya kulazia bega, na baada hapo utanyosha mstari. Baada ya kumaliza hapo utagawanya mstari wako kwa inchi 3 na kuingia ndani kwa robo 3 kama hivyo ambavyo waniona nafanya. Na baada hapo utapima mzunguko wa kifua 26 gawanya kwa 4 utapata inchi 6.5 ndizo hizo hapo. Baada hapo utatoa shape ya kwapa kama hivyo. Kwa sababu hii ni shingo ya nyuma, tutapunguza curve ya kwapa na kuweka nusu na kuweka robo inchi kwa kipande cha nyuma. Kwa kipande cha mbele tutakuja kuweka robo 3. Kwa hiyo tunarekebisha kwapa kwa kufanya hivyo. Kwa baada hapo utaweka rula yako na utatoa shape ya kwapa kama hivyo. Kwa ile ya mwanzo sio, tumekosea, nilijua ni kipande cha mbele. Baada hapo hicho ni kifua, hiyo ni tumbo, na kwa upande wa chini ni hips. Tutapima mzunguko wa tumbo 24 utapata 6, na hips ni 28 utapata inchi 7. Baada hapo tutatoa shape zake kama hivyo ambavyo naniona mimi natoa. Baada ya kumaliza tutakuja kwa upande wa dart, utapima inchi 3.5, na kwenye tumbo utapima inchi 3, na kwenye kifua utarudi kwa inchi kwa robo 3 na kupima inchi 3.25. Baada hapo utanyosha mistari yako kama hivyo ambavyo nanyosha, na baada ya kumaliza utapima mzunguko wa kwapa ambao ni inchi 6 na robo 3. Baada hapo utaweka katikati na kutoa shape ya princess dart kama hivyo ambavyo waniona mimi natoa. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata tunatoa shape ya iko kikoti. Unakiona kina kama machenza chini, kwa hiyo tunatoa hiyo shape, utatoa kama hivyo. Ni kipande cha nyuma. Na baada ya kumaliza hapo, kinachofuata tutengeza inchi 1 kwa ajili ya kushonea na kwa ajili ya nafasi. Kwa utapima inchi 1 kama hivyo ambavyo unaniona napima kwenye kifua, kwenye tumbo na kwenye hips, na baadaye utarekebisha shape, utaweka shape kama hivyo ambavyo unaniona nafanya. Baada ya kumaliza utarekebisha inchi 2, Utakwenda utapima inchi 2 kwenye ule mstari ambao tumeishia kuongeza inchi 2, utapima inchi 2 na utarekebisha curve yako kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Baada hapo utakuja juu utapima nusu inchi kwa ajili ya kuja kuunganishia mabega. Baada hapo utanyoosha mstari wako kama hivi ambavyo unaniona mimi nanyoosha. Kwa kipande cha nyuma kitakuwa hivyo. Tumeanza kukata kipande cha nyuma kwa sababu kola, kipande cha mbele ndo kina kola na kinahitajika shingo ya upande wa nyuma. Kwa baada ya kumaliza hapo utakata kipande chako kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza kukata, hatutakata princess dart kwa sababu tunataka tutoe kopi kwa kipande cha mbele, alafu tutakuja kuzikata princess zetu dart. Kwa upande wa mbele utachukua kipande chako kama hivyo na utapima urefu inchi 19 kama hizo ambazo unaziona, na kwa upande wa pembeni utaacha inchi 2.5 kwa ajili ya kola. Baada hapo utapima inchi 3 juu. Kwa kipande cha mbele tumeongeza inchi 3, badala 16 imekuwa 19. Kwa utapima inchi 3 na kunyoosha mstari kama hivi. Baada hapo utakuja utapima inchi 2.5 na kunyoosha mstari hadi mwisho wa kipande chako. Baada hapo utachukua kipande chako cha nyuma na kutoa kopi kama ambavyo naelekeza. Kama una design ya kikoti unahitaji kuelekezwa, tafadhali nitumie picha WhatsApp kwa namba hiyo ambayo unaiona kwenye screen. Kwa upande wa shingo ya mbele utaongeza urefu, utaweka 2.1, yani upana itakuwa 2.1 na urefu itakuwa 2.1, na baada hapo utatoa shape ya shingo kama hivyo ambavyo unaniona mimi natoa. Baada ya hapo utapima inchi 1 kwa ajili ya kifungo. Kikoti kina kifungo kimoja. Kwa utapima inchi 1 ambayo itaanzia kwenye kifua hadi kwenye tumbo, na baada hapo utanyoosha mstari kwa kupima unapotaka iishie kola yako. Kola yangu mimi nataka ishie kwenye 9.5. Kwa baada hapo utanyoosha mstari kama hivyo ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza kunyoosha mstari kwa upande wa kaba shingo, unatakiwa upime shingo ya nyuma. Ukipima shingo ya nyuma utapata 2.2 ambazo ndizo hizo hapo. Hizo ni inchi 2.2. Kwa baada hapo utapima nusu inchi Kwa sababu nyuma tumeshuka kwa nusu inchi, na hapa utapima nusu inchi, na baada hapo utanyoosha mstari kama hivyo. Hii ni kaba shingo ya nyuma, sawa. Kwa upande wa upana utapima inchi 3. Utapima inchi 3 na kunyoosha mstari kama hivyo ambavyo unaniona mimi nanyoosha. Kwa utapima inchi 3 na kunyoosha mstari kama hivyo, na baada ya hapo utakuja inapoishia shingo ya mbele utapima inchi 2, utanyoosha mstari pia. Baada ya hapo utatoa shape ya kola yako ambayo unataka. Mimi kwa upande wa kola yangu nimetoa kama hivyo ambavyo nakuonyesha. Kwa kola yangu mimi nimetoa hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni kola ya mbele, na kwa upande wa kaba shingo utapima hapo ambapo unaniona mimi napima, utakuja juu kwa inchi 1.5, na baada hapo utanyosha mstari kama hivyo. Baada hapo utatoa shape ya kaba shingo. Kwa kaba shingo yangu mimi nimetoa kama hivi ambavyo naelekeza, ndivyo ambavyo nimetoa kaba shingo ya kwangu. Baada hapo tayari tutakuwa tumemaliza kola na kaba shingo yake. Sasa tunakuja kwenye shape ya chini. Kwa kifungo hapa nimeweka inchi 1 kwa sababu unakuja nimeweka kifungo kimoja, na baada hapo utapima inchi 1.5 kwa ajili ya kutoa shape ya uwazi pale mbele na kunyoosha mstari kama hivyo ambavyo unaniona nanyoosha. Baada hapo utarekebisha kama ambavyo narekebisha mimi kwa ajili ya kupata shape nzuri. Kama kikoti unavyokiona hivyo ndivyo ambavyo nimekata kama hivi. Kwa hiki itakuwa ni kipande cha mbele. Ili kutoa dart sasa inabidi kwanza tukate kipande chetu cha mbele, halafu tukakate kipande cha nyuma, ndipo tutoe zile dart tuje tuweke mbele. Kwa kukata utakata kama hivyo ambavyo nakata mimi. Baada ya kumaliza utaweka alama kwenye kola kama unavyoniona mimi naweka, na baada hapo tutakuwa tumemaliza kipande cha mbele. Utapima mzunguko wa kwapa inchi 8, utaziandika pembeni, zitakuja kutufaa kwenye kukata mkono. Baada ya kumaliza hapo, tutachukua kipande cha nyuma na kutoa shape kwa upande wa mbele ili uweze kutengeneza machenza au shape ambayo umeiona mwanzo wa video kwa kipande cha nyuma. Kwa baada ya kutoa shape kama hiyo, urefu wake utakuwa ni inchi 3.5. Baada hapo utakata kama unavyoniona naelekeza, na baada ya kumaliza kukata utakata princess dart yetu kama hivyo ambavyo naelekeza.
Mtoto mwenzenu mwanihusudia nini? Kile nipatacho mwenzenu mwaumia rohoni, mwataka ni.
Baada ya kumaliza kukata, ukikata kwenye kitambaa vitakuwa viwili, hiko kitakuwa kimoja, na baada hapo tutachukua kipande cha mbele na kutoa shape kama hiyo tuliyotoa kipande cha nyuma.
Kutoa kopi ya ile shape, kinachofuata utakata kipande chako cha mbele kama hivi ninavyoelekeza. Baada ya kumaliza kukata, nacho vitakuwa vipande vya mbele princess dart viwili na kati viwili na kola yetu itakuwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokatwa. Sasa twende tukaone jinsi ya kukata vipande vya mikanda. Kwa upande wa vipande vya mikanda kama unavyoiona hiyo itakuwa nyuma, na mkanda wa kushoto utapima inchi 8 na upana inchi 4. Baadaye utakunja kama hivyo ambavyo naelekeza, na baada ya hapo utachukua kipande cha mkono wa kulia vile vile nyuma utapima urefu wa inchi 4.5 na upana wa inchi 4, nacho pia utakunja kama hivyo ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza kukata mikanda, utakuja kukata strap ambazo zina urefu wa inchi 15 na upana wa inchi 1.5, hizo ambazo tumepitishia kwenye princess dart yetu. Baada hapo utakunja kama hivyo na utakuja utashonea na princess dart kama hivyo ambavyo naelekeza. Utachukua kipande chako, utaweka strap na utashonea kama hivyo. Utabana na pini, baadaye ndio ushonee. Kwa hiyo hivyo vinatakiwa viwe vinne, mbele viwili na nyuma viwili. Baada hapo tunakwenda kupima mkono. Mkono utapima urefu inchi 13 na baada hapo utatoa shape ya kwapa ambayo utapima inchi 3.5. Baada hapo utapima inchi 6 kwa upande wa upana na utatoa shape ya mkono kama hivyo ambavyo naniona mimi natoa. Kwa hiyo hapa nimefanya marekebisho, nimeona haijatimia inchi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo nafanya marekebisho ili kupata inchi 8. Tutafanya marekebisho kama hivyo ambavyo unaniona mimi nafanya. Wewe hakikisha unapata inchi 8 kamili. Kwa baada ya kupata shape hiyo, kinachofuata sasa tutakuja kupima upana wa chini wa mkono. Upana wa mkono ukikunja kama hivyo utapata inchi 6, lakini ukija ukikunjua itakuwa ni inchi 12. Kwa hiyo utakata kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata, utakata mkono na baada hapo utakuja kukata solo ya chini. Kama unavyoiona koti ina mikono ina solo. Kwa hiyo solo ya chini upana tumechukua inchi 12. Kwa hiyo inchi 12 ukigawanya mara 4 utapata inchi 3, utaongeza na nusu inchi utapata 3.5. Kwa radius utapima inchi 3.5 au kipenyo kama hivyo, na kwa upande wa urefu utapima inchi 6.5. Baada hapo utatoa shape ya kipenyo chako kama hivyo, na kwa upande wa chini pia utatoa shape kama solo ya kawaida kama ambavyo unaniona mimi nafanya. Baada ya hapo utakata kwa kuanza chini, na baada ya hapo utakata juu kama hivi. Baada ya kumaliza kukata mikono yetu hiyo ya solo ina shape ambayo nimeitoa. Kwa shape hiyo utapima inchi 2.5 kama hivi ambavyo unaniona napima, na baada ya hapo utachukua rula yako kama hivyo na kutoa shape ya solo yako. Kwa utaitoa shape kama hivyo, na baada ya hapo utakata solo yako kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata. Hii ni nusu solo, sio solo kamili, ni nusu, sio solo toboa. Kwa baada hapo utakuja kushonea mkono wako kama hivyo, Na baada ya kumaliza kukata mkono, twende tukaone kwenye kitambaa. Baada ya kukata kwenye vitambaa,
Kwa vipande vyetu vitaonekana kama hivi, sawa. Kipande cha nyuma tumekunja mara mbili, ndio hiki hapa, kitakuwa na lining yake ya tetroni, na kipande cha pembeni pia hiki hapa hiki hapa kipande cha pembeni, vipande vya pembeni viwili, sawa, na lining yake hii hapa pia vipande viwili. Vipande vya nyuma, hivi vipande vya nyuma kama unavyoona, sawa. Vipande vya mbele vitakuwa hivi. Hii ndio kola yetu, vipande vya mbele, na kwa upande wa princess yetu dart ya nyuma itakuwa hivi, vipande viwili na tetroni, lakini kwa upande wa hii kola itakuwa zote ni satini, kwa sababu hii kola inakuja kugeuka hivi. Kwa kigeuka lazima igeukie na satini kama hivi, iwe ni satini, sawa. Baada hapo kola hii hapa itakuwa vipande vyake kaba shingo, ile kaba shingo itakuwa vipande vyake vya satini hivi hapa viwili. Baada hapo kuwa na kipande vya mikono hivi hapa kama tulivyoonyesha, hii na solo yake ya chini hii hapa kwa vipande vya mikono, sawa. Pia itakuwa na mikanda ya kushoto, mkanda wa nyuma wa kushoto ambao utakuwa tutaweka hiki hapa, sawa. Na mkanda wa nyuma wa kulia tutaweka hiki hapa, sawa. Baada hapo kutakuwa na vipande hivi ambavyo tutapitishia kama bias kwenye nini, kwenye princess dart yetu na kwenye ile kabashingo yetu. Kwa hiyo baada ya kushonwa utakuja utaiona jinsi itakavyokaa. Hivyo nilivyoelekeza ndivyo inavyopimwa na hivi ndivyo inavyokatwa.
Baada ya kushonwa koti yetu itaonekana kama hivi ambavyo naiona. Kaba shingo yake imekaa vizuri, strap nazo zimepitishwa kwenye princess dart, mikanda hiyo hapo kama unavyoiona. Na kwa upande wa kola, ukikunja kola yetu itakaa kama hivyo. Na kwa upande wa mikono unaiona solo yetu hiyo hapo, na ile inchi ambazo tumekuja juu inchi 2.5 hizo hapo. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokatwa na kushonwa. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload, kusubscribe. Asanteni sana.